Klabu ya Paris Saint-Germain ama PSG ya taifa la Ufaransa, wao wameripotiwa kwamba wameazima matumaini kabisa ya Real Madrid ambao wao walikuwa wanahitaji kumnunua Kylian Mbappé katika msimu wa joto kwa kutangaza kuwa hawatomuuza mshambuliaji huyo wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 24 tena mapema zaidi ya mwaka 2024. Itakumbuka klabu ya Real Madrid imekuwa katika mawindo makubwa ya kutaka kumnasa Kylian Mbappé, lakini sasa mambo yanazidi kuwa tofauti kabisa, na hiyo ni mara baada ya PSG wenyewe kuendelea kumng'ang'ania na kutoonyesha nia yoyote ya kumwachia mchezaji huyu Kylian Mbappé. Na sasa taarifa zikisema kwamba wanamtazama kama ni mchezaji ambaye ni wa kumtunza zaidi kutokana na umri wake, kutokana na kiwango chake, lakini pia kutokana na kwamba wachezaji kama Lionel Messi pamoja na mchezaji Neymar Jr wao wakiwavuruga hivi wakizidi kuwapasua kichwa mabosi wa club ya PSG, wakishindwa kuelewa, je, kina Messi pamoja na Neymar Jr watasalia katika klabu hiyo ama itakuwaje? Na hilo ndilo jambo ambalo pia linatajwa kuwa linawasukuma mabosi wa PSG kutokubali kumuuza Kylian Mbappé ama kumwachia aondoke, kwa sababu pengine itawaletea athari kubwa endapo Kylian Mbappé, Neymar Jr, Lionel Messi wakaja kuondoka. Sasa nani atakuwa star katika klabu yao ambaye pia atawafanya hata jezi kuuzwa? Itakuwaje kuwaje kibiashara? Sasa mengi yanazungumzwa kuhusiana na wachezaji hawa watatu, akiwemo hasa huyu Mbappé mwenyewe, ambapo Real Madrid wamekuwa wakilala na kumuota sana wakihitaji kumnasa kwa gharama yoyote, lakini pesa inaongea. PSG wameendelea kuweka ngumu kwa sababu wao pia ndio ambao wana mkataba na Mbappé.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.